Jina langu naitwa Suleiman Salum Abdalla, ni mwalimu mkuu wa skuli ya Tumekuja. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili niwashukuru wazazi, nishukuru wizara yangu ya elimu kwa mashirikiano makubwa katika kuiendesha hii skuli ya Tumekuja. Mpaka sasa hivi skuli ya Tumekuja inaenda katika hali nzuri, au skuli ya Tumekuja iko salama, na usalama huu unatokana na mashirikiano makubwa ambayo tunayapata kwa wazazi, wizara na sisi walimu. Lakini la pili ni washukuru wazazi kwa kiasi kikubwa kwa kuweza kufanikisha au kuweza kushirikiana, yaani skuli ya Tumekuja pamoja na wazazi kupata usafiri wa uhakika kwa watoto wao. Mimi mwalimu mkuu, miongoni mwa changamoto ambazo zinanikera katika nafsi yangu ni kuona namna gani wanafunzi wanapata shida katika masuala ya usafiri. Mimi naamini inapokuwepo shida ya usafiri, maana yake mpaka hamu ya kusoma kwa wanafunzi inapungua. Skuli ya Tumekuja baada ya kuliona hili, tumeamua kuitisha mkutano wa wazazi na kueleza. Hivyo tuliweza kukubaliana namna gani ya kutatua changamoto hilo. Kwa hivyo skuli ya Tumekuja ni skuli ya kwanza kuamua kutafuta mabasi ambayo hayo watayatumia wanafunzi kwa ajili ya kwenda na kurudi. Lengo ni kuleta hamasa. Kiukweli usiofichika, wanafunzi Zanzibar bado wanapata changamoto kubwa sana katika mfumo wa usafiri. Lakini kwa sasa skuli ya Tumekuja, tatizo hili limekuwa ni mwarobaini, kwa sababu tumefanikiwa kuweza kupata mabasi ambayo yako manne mpaka sasa. Iko ruti ya Bububu, iko ruti ya Kianga, iko ruti ya Fuoni na iko ruti ya Nyamanzi. Lengo kubwa ni kuona wanafunzi wetu wanafika kwa wakati na wanakuja kwa wakati skuli ili kuweza kuleta maendeleo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba wadau wakubwa wa maendeleo katika nchi yetu, tutafuteni mbinu mwafaka za kutafuta mabasi ambayo mabasi hayo yatawasaidia wanafunzi wetu, kwa sababu sekta ya elimu inaweza kushuka Zanzibar kutokana na changamoto ya usafiri. Nishauri sana serikali yangu pendwa chini ya rais wetu mtukufu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kutafuta mbinu mbadala ya kuwa na mabasi ya uhakika kwa wanafunzi. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais sasa hivi ameleta mabasi ya umeme, nimpongeze sana mheshimiwa. Naamini changamoto ya usafiri itapungua. Lakini mabasi haya ya umeme, kwamba kuna haja pia na wanafunzi hawa wakatafutiwa mabasi ya umeme kwa ajili ya kuwapeleka na kuwachukua. Tukifanya hivi, maana yake nchi yetu hii itakuwa na maendeleo ya kiasi kikubwa, na wanafunzi wetu wanaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na kuleta mafanikio makubwa katika skuli hii. Hivyo ni waombe wazazi, lazima tushirikiane, lazima tuwe kitu kimoja. Na nirudi kwa madereva, tuache udhalilishaji kwa wanafunzi. Lazima wanafunzi tuwasaidie kwa kuwapakia haswa wakati wa shule, ili waweze kufika skuli mapema na kurudi mapema. Tuache udhalilishaji, tuache kuwaingiza katika mambo ya sofa. Lakini pia niwaombe kuacha kupiga mziki wanapowapakia wanafunzi. Wanafunzi wanatakiwa wachukue muda mwingi sana kufikiria masomo yao na sio mziki. Hivyo niwaombe madereva wa gari binafsi, niwaombe bajaji, niwaombe hata gari za SMZ hizi za kawaida, wanapowaona wanafunzi wakati wa shule, basi waweze kuwasaidia ili waweze kufika skuli mapema. Skuli ya Tumekuja, tumekuja na mabasi haya, na malengo yetu kuona skuli ya Tumekuja inamiliki mabasi yake, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya mwaka huu basi tuna lengo la kununua mabasi ya skuli ya Tumekuja ili yaturahisishie katika usafirishaji wa wanafunzi wetu. Wito wangu kwa skuli nyingine, lazima tushirikiane, maana yake tusifike wakati kila kitu kuilaumu serikali.